Mpango wa kusuluhisha mizozo ya kijamii umezaa matunda katika kaunti ya Isiolo. Mpango huo unahusisha wazee wa jamii za Garbatula kutoka kaunti ya Isiolo na wenzao wa Somali kutoka Lagdera huko Garissa. Umepunguza visa vya uhalifu na hasa wizi wa mifugo. Tayari mamia ya mifugo walioibiwa wamerudishiwa wenyewe kutoka mpango huo ulipoanza.
Sisi kama shirika tumejihusisha na ile inaitwa Alternative Dispute Resolution, na hii process imeweza kupatia knowledge ama imeweza kupatia ujuzi ya kufanya kazi ya amani.
Tumesalimiana, tumeongea sana mambo ya amani na waliomba kuleta mifugo yao karibu. Ni venye tu tulisema tuko na declaration ambayo iliwekwa kitambo ya Modogashe, hiyo wazee ndio watakalia. Kuna wazee wa Dedha from Garbatula sub county na even their side. So sisi watu wa Garbatula tumesema tuko tayari kwa amani.
Hivyo naomba jirani zetu wakati wanarudisha mali warudishe ile mali exactly vile iko, na sisi tujaribu kurudisha. Kuna balance za mali zimebaki kwetu na kwao, na kwa hivyo nataka kuomba kwamba hizo zote tufanye jitihada kama jamii, tukishirikiana na viongozi wetu wa serikali tuweze kurudisha hizo mali zote ili tuweze kukaa kwa usalama. Mambo ya kusema kwamba kwa malisho, wakati huu sisi hatuna malisho.
Tutakuwa na joint committee ya kufuata hizi mali kutoka upande ya Penane na upande ya Garbatula, wazee 10 kutoka upande ya Garissa na wetu 10. Komiti hii itakuwa ya kwanza kufuatilia ripoti kishawekwa kwa polisi au fununu yoyote ikipatikana. Hii ndio komiti ambayo itakuwa inafuatilia kuhakikisha kwamba hizi ng'ombe zimepatikana. Ya pili, upande ya Kina na Mbarambala tumeweka komiti ya kuhakikisha ya kwamba dispute ya malisho katika Koropesa, wazee kutoka Mbarambala na wazee kutoka Kina wamekaa chini wasikizane.